Niko hapa airport ya Songwe mkoani Mbeya ambapo kikosi cha Simba Sports Club kinaondoka majira haya kuelekea Dar es Salaam mara baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Mbeya City wanakoma kumwanya. Nazungumza na semaji la mabingwa hawa watetezi Simba Sports Club, Ahmed Ally. Ahmed, habari?
Salama, mambo Kwema kwema.
Kwema? Pole na matokeo.
Shapoa tangu jana ba. Shapoa.
Umeamkaje leo?
Namshukuru Mungu nimeamka vizuri.
Umeenda kumwangalia Sakho kama mzima kama ilivyo ada?
Kama kawaida, sio Sakho tu, nimetembelea wachezaji wangu wote kwa ajili ya hali. Yes, na kila mmoja amesahau ambacho kimetokea jana, na hiyo ndio sifa ya timu kubwa, ndio sifa ya wachezaji wakubwa. Hamwezi mkakaa kujadili kitu ambacho tayari kimepotea. Wanasema kilichopotea kimepotea, sasa mnaangalia kile ambacho kiko mbele yenu. Kwa hiyo hili la Mbeya City tunasema limekwisha, limepotea. Na mtu makini ni yule ambaye anajifunza kwenye kila jambo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tumejifunza hapa, na sasa tunaelekea mechi inayofuata.
Bila shaka wengi wakiamini kwamba kama Mbeya City ameweza kung'ata huu mfupa wa Simba ambao ni mgumu, basi hata Mtibwa Sugar mnaokutana naye mbeleni, lakini hata Kagera Sugar wanaweza wakathubutu chochote. Mnajilindaje?
Haiwezi kuwa hivyo. Of course ndio Mtibwa Sugar wanaweza wakapata confidence kwamba Mbeya City kashinda, hebu ngoja na sisi tujitutumue, lakini wasisahau kama sisi ni Simba Sports. Hatuwezi kufungwa mara mbili, hatuwezi kufungwa na Mtibwa, hatuwezi kufungwa na Kagera. Tayari hii ya leo nimekwambia tumechukua funzo, tumechukua somo, na kwa Mbeya City walifanikiwa wao kwenye falsafa zao, walifanikiwa kwenye mbinu zao. Kwa hiyo wao wasichukulia advantage hiyo, na Mbeya City ni bora msimu huu, ndio maana unaweza kuona hata rekodi zao, hata ukiangalia kwenye msimamo wako nafasi ya tatu. Kwa hiyo wao ni bora Mbeya City, na ndio maana wamefanikiwa kupata matokeo mbele ya timu bora. Hao wengine huku tunajua namna ya kuishi nao.
Semaji, wana Simba pia wanatamani kusikia mambo mengi sana kutoka kwako, kwa sababu mpira unazungumzwa wakati wote, wakati wa furaha, lakini hata wakati wa majonzi.
Na kama hivi nazungumza na jana nimezungumza nao, yes. Na ukiwa mtu wa mpira lazima upokee nyakati zote. Afande Sera anasema ajifunze kupokea furaha za wenye uchungu. Jana kuna watu wa Mbeya City ambao wameishi na uchungu wa zaidi ya miaka 4 kufungwa na Simba. Jana ilikuwa ni siku yao ya furaha. Kwa hiyo wale watu wenye uchungu tunapokea furaha zao, ndio jifunze kupokea furaha za wenye uchungu. Kwa hiyo ni kawaida, wao jana walifurahi, sisi tumehuzunika, ndio football. Na timu kubwa kufungwa huwa inatokea, ni tukio la mara moja moja sana. Kwenye msimu unaweza ukamaliza unbeaten, unasema alhamdulillah, lakini kwenye msimu unaweza ukapitia machungu ya kufungwa mara mbili, mara tatu, mara moja. Ndio mpira ulivyo. Lakini tukio la timu ndogo kuifunga timu kubwa huwa inatokea mara moja baada ya miaka 4, mara moja baada ya miaka 5. Kwa ni swala la kawaida kwenye mpira wa miguu. Swala la timu ndogo kuifunga timu kubwa ni sema ni la yani sio nikwambiaje, kama unavyosikia kimondo kimeanguka, ni swala linachukua muda mrefu sana mpaka lije litokee tena, au ukisikia jua sijui limekamatwa, ni swala ambalo linatokea mara chache sana. Kwa hiyo timu ndogo kuifunga timu kubwa inatokea, lakini ni mara chache. Kwa hiyo Mbeya City jana walikuwa kwenye ubora wao wakatufunga, tumeshasahau. Yani hatuwezi kuendelea kudiscuss Mbeya City, Mbeya City, hatuwezi kulaumiana, sio kuanza kushikana chawi, no, imetokea kwenye ni part of football. Sasa tunaangalia anayekuja ambaye ni Mtibwa Sugar, na Mtibwa Sugar ndiye ambaye atalipa machungu ya Simba Sports.
Wanasimba wa Morogoro wanatarajia pia kuwapokea kama ilivyo ada kwa wanasimba wote nchini kufika pale ambapo mnafika. Neno moja kwa wanasimba wa Morogoro.
Tutatoa taarifa rasmi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Simba App, mitandao yetu ya Instagram, Twitter, kusema ni lini safari rasmi itafanyika ya kwenda Morogoro. Lakini pia nasubiri tupate communication kamili, tufahamu mechi yetu itachezwa wapi. Ziko taarifa za Manungu hatujajua, kwa hiyo tusubiri, nadhani baada ya muda mfupi tutapata taarifa rasmi na tutawaambia wanasimba waliopo Morogoro na maeneo jirani kwamba tutaingia lini Morogoro na mechi itakuwa wapi.
Nikutakie kila la heri semaji, safari njema.
Asante sana.
Mbona kama unafurahi nikikwambia safari njema?
Sana kupanda ndege kaka. Mbeya na Dar es Salaam karibu sana kwa usafiri.
Karibu. Ila wanaosafiri kwa basi ndo mbali. Mbali, yani Mbeya na Dar ni karibu, inategemea unasafiri na nini.
Na kitu gani? Kama unatoka saa 12 unafika saa 6 Dar es Salaam, hiyo ni mbali.
Ukifumba macho ukifumbua tayari Kila la heri.
Niko mjini kaka. Poa poa.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaofahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportswear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.